Yes, mtazamaji wa Sports Center, tupo katika viwanja vya Gymkhana hapa na timu ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan imemaliza kufanya mazoezi yake hapa, na tumempata kapteni wa kikosi hiki cha Al Hilal Omdurman ambako kiko chini ya Florent Ibenge, moja kati ya makocha wenye CV kubwa zaidi Afrika. Kapteni Steve niko naye hapa na tunazungumza naye mawili matatu. Uzuri ni kwamba anafahamu Kiswahili vizuri. Habari ya wakati huu?
Nzuri ndugu.
Uko vizuri?
Tuko sawa kabisa.
Wewe si mgeni sana Tanzania hapa. Mara ya mwisho kuja hapa ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kuja hapa ilikuwa tumekuja kucheza hapa, tumecheza na Azam, tumecheza na Simba, tumekuwa tunaandaa mechi za kirafiki ili tuende tucheze na Mamelodi South Africa.
Kumekuvutia kiasi gani Tanzania? Kuna Watanzania pia, kuna Wakongo pia wanacheza Tanzania hapa. Tanzania kumekuvutia kwa kiasi gani?
Tanzania kumenivutia sababu watu wa Tanzania wanapenda mpira sana. Wanapenda mpira sana.
Ile siku moja ucheze Tanzania.
Naweza nikatamani na mimi pia siku moja nicheze Tanzania ikiwezekana. Yeah.
Timu gani ambayo unahisi kwamba inaweza kuwa kuvutia Tanzania?
Timu yoyote tu, naona timu zote za Tanzania ziko sawa.
Sawa, mnajiandaa kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Etoile du Sahel. Itakuwa ni mechi aina gani kwenu?
Itakuwa ni mechi ngumu sababu mechi tuliyocheza nao kwao tulipoteza. Inabidi na sisi hapa gisi tuko kwetu na mashabiki tunajua watakuwa watatusapoti. Tuna imani tutaifunga ile mechi.
Tomorrow, tomorrow.
Tomorrow, tomorrow, I'm waiting for you. Come, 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 come to the stadium.